Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatiana hapa ndani ya Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Baada ya mabosi wa Yanga kuweza kumfuta kazi Cedric Kaze, nyota wa timu hiyo Tonombe Mukoko amesema kuwa bado wachezaji wana kazi ya kufanya ili kuweza kurejesha hali ya ushindi ndani ya timu hiyo ya Yanga. Cedric Kaze aliweza kufutwa kazi Machi 7 na kocha wake msaidizi Nizar Khalfani kutokana na mwendo mbovu wa timu hiyo kunako mzunguko wa pili, ambapo jana Machi 11 Cedric Kaze aliweza kuaga rasmi wachezaji wake ambao walionekana wakibubujikwa na machozi kutokana na kocha huyo kuweza kutimuliwa akiwa bado hajatimiza malengo yake ya kuwapa taji la ubingwa la ligi kuu ya Tanzania bara. Mukoko ambaye jina lake liweza kutajwa kwenye majina ya wachezaji wa timu ya taifa ya DRC Congo amesema kwamba wachezaji pia wana kazi ya kufanya kuweza kutimiza majukumu yao kwa ajili ya kuokoa nafasi ya kocha. Nikimnukuu alisema kwamba ikiwa timu inashindwa kupata matokeo mazuri, lawama inakuwa kwa kocha, lakini na wachezaji pia wana kazi ya kufanya, hasa kuweza kujituma ndani ya uwanja. Wakati wetu ni sasa kutimiza majukumu yetu na kufanya kazi kwa ushirikiano, itafanya hata kocha ambaye ataletwa asiwe na kazi kubwa ya kutimiza majukumu yetu. Alimaliza kwa kusema hivyo kiungo huyo kunako klabu ya Young Africans, Tonombe Mukoko. Tukisalia kunako kikosi, aliyekuwa kocha wa magolikipa kunako klabu ya Yanga Mrundi Vladimir Niyonkuru ameweza kufunguka mambo mengi baada ya benchi la ufundi la klabu hiyo kuweza kuvunjwa siku ya tarehe 7 Machi 2021 kufuatia mwenendo wa matokeo yasiyoridhisha kwa viongozi na wanachama wa timu hiyo ya Yanga. Akizungumzia namna benchi hilo lilivyoondolewa, Niyonkuru aliweza kufunguka na kusema ya kwamba hawajatuitisha sisi kwa pamoja, kila mtu aliitwa kivyake. Mimi wakaniambia wakiangalia timu inavyoenda kwa sasa, tumeamua tusitishe mkataba na wewe. Mimi sikuuliza zaidi sababu, ila niliwapa mkono na kushukuru na nikaondoka zangu. Baada ya kusema hayo, kocha huyo aliweza kujiunga na Yanga mwezi Agosti mwaka jana. Aliugusia juu ya moja ya kiongozi anayeharibu timu hiyo, ikiwemo kuingiliwa kwenye majukumu yao kama benchi la ufundi. Nikimnukuu alisema kwamba mimi siwezi kumtaja huyo tu, lakini yupo alijaribu kufanya hivyo. Nawaambia wana Yanga na mashabiki wakiwa wanachagua viongozi, wachague viongozi walio sahihi. Maelezo yake hayo yaliendelea na hata kukiri kuwa kuna kiongozi anayeharibu timu hiyo, ila hayupo tayari kumtaja. Anakuambia kuna kitu kipo nyuma na kuna mtu anaharibu hiyo timu. Ninyi waandishi wa habari mfanye uchunguzi mtamjua. Alimaliza kwa kusema hivyo. Maneno hayo yameazidi kuwaaminisha wadau wa soka nchini kuwa kwenye uongozi wa klabu ya Yanga kuna mapungufu mengi baina ya viongozi wa juu, jambo linalochangia timu hiyo kukosa utulivu hivi sasa na kupelekea kupata matokeo mabaya. Benchi lote la ufundi chini ya kocha mkuu Cedric Kaze lilivunjwa na kwa sasa timu ipo mkononi mwa Juma Mwambusi, ndo anasukuma gurudumu hilo la Yanga mara baada ya kuweza kutemana na kocha Cedric Kaze, Mrundi huyo ambaye aliweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans na kibarua chake kiliweza kuota nyasi tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka 2021. Mchezo wa mwisho ulikuwa ni dhidi ya Polisi Tanzania ambapo tuliweza kushuhudia sare ya bao 1.